Hello and welcome back again, it's your girl here. Juzi kulikuwa kuna mahari day, jana kulikuwa kuna nikaa. Leo Hamisa kaposti video mpya akivaa a different dress na alipendeza sana. Lakini kabla sijaonyesheni hiyo video mpya, there's something else. Haya bwana, kuna kungwi wa Hamisa, kuna maneno alikuwa anamwambia mwari wake. Tumsikilize ni kungwi vizuri kabisa. Nilipostieni before lakini haikuwa full. Hamjasikia maneno yote ya kungwi. Hapa kungwi ndo alikuwa anaingia na timu yake, kabeba na zawadi na maudi kama yote. Hapo alikuwa anamkabidhi mwari wake maneno mawili matatu, msikilizeni.
Allah. And that's why you're here now. Mashallah. So, vitu vingi kama mnavyoona vimefungwa, lakini hivi viwili nimevishika hivi vina maana yake. So nataka nimkabidhi hivi vitu Hamisa. Vyote tutamkabidhi, lakini hivi nataka nimkabidhi kwa heshima. Kwa sababu kama ni ndoa, hii ni nusu ya ndoa yake. Kwa nini? Hamjalipa, lakini nitawapa maana. Like yeye ni superstar. Lakini yeye kwa Hamisa ni mume. Hamisa. Sijui nani atanishikia hizi mic. Hichi ni kitezo mwari wangu. Tumeongea vingi sana lakini sitavizungumza hapa mbele za watu. Lakini hivi nataka nikukabidhi kwa heshima na taadhima. Huu msuli huu. Unauona? Nilikwambia maana yake. Bwana anatakiwa kuwa lele lele all the time, eh?
Wewe!
You get my point? You get? I get. Na anatakiwa awe lele lele. All the time. Sawa. Mpe mume wako mahaba. Sio mahaba, mahaba. Mahaba. Na kukabidhi Hamisa. Mambo ya kuvaa boxer, mambo ya kuvaa bukta, mambo ya kuvaa suruali, mambo ya kuvaa pajama, I don't want. This one. All the time. Anatakiwa kuwa
Haya jamani, mmesikia maneno ya kungwi hayo, na mlokuwa mmeolewa mchukue hayo maneno jamani, na wale watarajiwa chukueni hayo maneno. Sasa hapa Hamisa alikuwa anamtunza kungwi wake.
Hamisa Mobetto kwa msomo.
Ona mtakerekwa sana na mtakerekwa sana, jicho la kutuonea hawana walimwengu.
Tulivyofanana, sisi watoto pacha, jinsi tulivyofanana, mpenzi.
Tasha kamata, Tasha kamata, Tasha kamata, Tasha kamata. Hatujamaliza. Mkimaliza ndoa tunakuja hapa. Mama Hamisa, nimekuambia naweka usiku wangu wa chai. Usiku wa nini? Wa chai. Usiku wa kusengenyana, usiku wa kuwasengenya watu wote waliotusengenya, tunarudisha mashambulizi. Unavyotaka na sisi tunataka. Na usifanye shughuli kama hii mganga wako hana WhatsApp. Asante.
Huyo jamani ndo yule kungwi wetu huyo, anataka kutunza jamani, ndo kungwi wetu huyo. Kungwi mnamuona na dera lake hilo, mashallah, yuko na mwari wake hapo. Kajiachia.
Okay, sasa hii ndio video ya nguo mpya aliyoposti leo hii Hamisa Mobetto, kapendeza sana, nguo yake ya pinki. Jamani, shughuli ndo kwanza inaanza, yani mambo ndo kwanza, mambo lele lele.
Nyinyi bwana Yanga tumepata bwana nyinyi. Yanga hatujapatikana hapa tumepata bwana. Hamisa Mobetto. Huyo sasa tunaenda naye nyumbani. Tunaenda naye kwetu. Tunaondoka naye sasa.
Pita mbele huku. Naomba njia. Yeye anakupa unakunywa. Ngoja zoezi lishe. Hawezi mjomba, hawezi mbele ule shauri. Ndugu zangu, naomba tupige picha kwa utaratibu.
Mashaallah, mashaallah.
Baada ya zoezi hilo la maziwa, nimkukaribisha sasa injinia.
I hope you enjoy video. Usisahau kusubscribe, like and comment.